Nimesikia mimi kwamba wamekaa kitako ile kamati ya siasa ya mkoa wa Magharibi wamenivua wanachama kwa kulalamika kwamba mimi najihusisha sana na au nakwenda kinyume na itikadi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ni muumini wa serikali tatu, wa serikali wa muungano wa serikali tatu, na ni muumini wa kutaka madaraka kamili kwa serikali ya Zanzibar, kwa watu wa Zanzibar. Huo ndio uaminifu wangu na hivyo ndivyo ninavyoamini.
Kwa hivyo Mzee Moyo, unakiri kwamba wewe umevunja maadili ya Chama cha Mapinduzi na hivyo hujaonewa kuvuliwa wanachama.
La, sikiri hivyo. Kwa sababu gani? Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na maoni yangu, na chama nacho kina maoni yake. Sasa hitilafu ya maoni haimfanyi mtu ukamfukuza kwa sababu mnahitilafiana katika maoni. Hamwezi kuwa na chama ikawa nyote fikira zenu namna moja, mtakwenda vipi?
Lakini kuna mambo Mzee Moyo, katika taasisi yoyote ile ya kisiasa au hata taasisi ya kijamii yanaitwa ni misingi ya taasisi hiyo, ndiyo ambayo inaifanya iitambulishe na itofautishe na taasisi nyingine.
Ndio,
Misingi ya taasisi ya Chama cha Mapinduzi ni kutambua na kuheshimu muungano wa serikali mbili.
ndio,
Kwa hivyo huu ni msingi mzito na mkubwa kabisa ambao hauhusiani tu na maoni ya mtu binafsi, ni msingi wa chama.
ndio.
Huwezi kuupinga msingi huu na bado ukaendelea kujinasibisha na chama hicho, ama vipi?
Kwanza nataka nikwambie hivi, muungano wetu ni muungano wa serikali mbili mpaka sasa hivi.
Naam.
Hilo mimi nalijua, lakini tumekwenda hivyo mpaka imefika mahala serikali zenyewe zote mbili, ya Tanganyika ya muungano na ya Zanzibar, wakasema tuunde tume, tuwe na katiba mpya. Miaka 50 imekuwa mingi, sasa tuanze kuwa na katiba mpya. Wakaja na mawazo ya kwamba tuwe na muungano, muundo wa muungano wa serikali tatu. Tena mimi nimekwenda wapi?
Tuje katika uamuzi wenyewe sasa ambao umetolewa.
Kwanza tumeelewana hapo.
Naam, nimekuelewa vizuri Mzee Moyo, asante.
Asante sana.
Tuje katika uamuzi wenyewe sasa ambao umeshachukuliwa na umeshakuwa kama vile ulivyo. Unakusudia kuchukua hatua gani? Utaukatia rufaa uamuzi huu?
Hapana. Jambo kwangu mimi si jambo zito hili.
Umeridhika nao?
Si jambo zito kwangu mimi, sina haja kufanya hivyo. Wala si muhimu sana kwangu mimi. Kwa sababu mimi naamini katika ukweli wa mambo. Na mimi sikuzaliwa kwamba nitabakia katika CCM maisha yote, hapana. Mwalimu alisema CCM si mamake. Mimi nasema CCM si babangu, si mamangu, si rafiki yangu.
Unapoangalia nyuma Mzee Moyo, miaka ambayo umeitumikia serikali ya Chama cha Mapinduzi, kabla ya hapo serikali ya ASP na baadaye serikali ya Muungano wa Zanzibar, unadhani lipi ambalo unajifaharishia na sasa umefukuzwa katika chama hicho?
Mimi ninachofaharishia kwanza, moja kubwa, nilikuwa mmoja katika freedom fighters wa nchi hii.
Yaani mpiganiaji uhuru.
Pigania wote katika njia hilo, hawawezi kulitoa hilo. Na vile vile najivunia kwamba mimi mmoja katika watu ambao walioleta muungano. Pili hilo. La tatu najivunia kwamba mimi ni mmoja walioleta muungano wa vyama kati ya SP na TANU. Maana wakati ule tunaungana, mimi nilikuwa organizing secretary wa SP, katibu wa mipango wa SP wakati ule tunaunganisha vyama. Mambo haya matatu yote mimi najua uzuri sana. Na ninalofanya au ninalosema, ninasema nikijua ninasema nini. Na kwa sababu najua tumekubaliana kwamba katiba haiwezi kuwa katiba ya chama, katiba itakuwa ni katiba ya watu.